Thomas Tuchel ni kocha na mchezaji wa soka wa zamani aliyezaliwa mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 1973 katika mji wa Bavaria nchini Ujerumani. Wazazi wake ni Rudolf na Gabriele Tuchel. Ana mke mmoja aitwaye Sisi Tuchel na watoto wawili. Tuchel ana utajiri wa kuzungumza lugha zaidi ya tatu ikiwemo Kijerumani, Kiingereza, Kifaransa, Kiitalia pamoja na Kilatini. Safari yake ya soka ilianza akiwa na umri wa miaka 8 huku akiongozwa na kocha wake wa kwanza, baba yake, akiwa katika klabu iliyoitwa TSV Krumbach. Mwaka 1988 alijiunga na akademi ya Augsburg. Alipata bahati ya kucheza kwenye Bundesliga katika klabu ya Stuttgart Kickers mnamo mwaka 1992 na alibahatika kucheza michezo 8. Msimu wa mwaka 1993 na 1994 aliondolewa katika klabu hiyo, ndipo akaungana na klabu ya SSV alikocheza michezo 69. Akiwa na umri wa miaka 25 mwaka 1998 mwili wake ukamsaliti, akapata misukosuko ya kupata majeraha iliyopelekea ndoto zake za soka kupotea. Tuchel amewahi kufanya kazi kama mhudumu wa baa ili aweze kupata fedha kwa ajili ya kujikimu na mahitaji yake. Taaluma yake ya kuwa kocha ikaanza mwaka 2000 akikiongoza kikosi cha Stuttgart chini ya umri wa miaka 19. Mnamo mwaka 2006 akarudi kwenye timu aliyowahi kucheza Augsburg na kufanikisha timu kwa mara ya kwanza kuanza kucheza kwenye Bundesliga. 2009 akahamia kunako klabu ya Mainz 05 iliyopo Ujerumani ambayo aliongoza hadi kufanikiwa kutinga hatua ya makundi msimu wa mwaka 2014-2015 UEFA Europa League. Na hadi anaondoka katika klabu hiyo aliweka rekodi ya kupata ushindi kwenye mechi 72, sare zilizopatikana ni 46 na kupoteza mara 64 kutoka jumla ya mechi 182 sawa na asilimia 39.56 za ushindi. Na 2015 alichukua nafasi ya Jurgen Klopp huko Borussia Dortmund na kukamata usukani vyema hadi kufanikisha timu kutoa kombe ligi ya Ujerumani. Mwaka 2018 akaendelea na safari yake huko Ufaransa alipokuwa akifundisha PSG na kuisaidia timu hiyo kufuzu kufika hatua ya fainali ya mabingwa barani Ulaya UEFA, japo hawakufanikiwa kutoa ubingwa. Walipoteza mchezo wao dhidi ya Bayern Munich, lakini PSG chini ya Tuchel walifanikiwa kutoa makombe mbalimbali huko nchini Ufaransa. Mapema mwaka 2021, Januari 26, aliteuliwa rasmi kukisuka kikosi cha Chelsea akipokea nafasi ya Frank Lampard ambaye amewahi kucheza katika klabu hiyo. Ingawa klabu hiyo imemaliza katika nafasi ya 4 kwenye Premier League, lakini wamefanikiwa kutinga fainali ya FA ambayo walipoteza mchezo wao na kuacha klabu ya Leicester City kuondoka na kombe. Lakini pia ndani ya miezi minne tu, Tuchel amefanikisha timu kuondoka na ushindi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA msimu wa mwaka 2020-2021 wakiichapa Manchester City goli 1-0 chini ya kocha wao Pep Guardiola. Thomas Tuchel anakadiriwa kuwa na utajiri wa euro milioni 7 na ni mtu anayefurahia kusikiliza nyimbo za rap ama hip hop, na akiweka wazi kwamba msanii anayemkubali zaidi ni Jay-Z. Kocha huyo vilevile ni kocha anayehusudu muundo wa kucheza kwa spidi, kwa umoja na akikitengeneza kikosi chake kucheza kutokea pembeni mwa uwanja hadi kufumania nyavu za lango la mpinzani wao. Huyu ndiyo Thomas Tuchel, kama ambavyo klabu yake hupendelea kumuita Professor. Makala haya yameandaliwa na kusoma kwako nami Aisha Maulid.